Mwisho unajua tamaa mwisho wa siku zinakupeleka vibaya. Sasa hivi unajua watu wanasema wanawake tumekuwa wengi kuliko wanaume, wakati mwanzo ilikuwa wanaume wengi kuliko wanawake. Lakini sasa hivi watoto wa kiume wanachipukia kufanya mambo ya kijinga, kujigeuza na wao kwa wanawake kwa sababu za tamaa kama hizo unazosema wewe. Mtu anataka tamaa apate vitu kwa haraka, mwisho wa siku anajikuta kajiingiza kwenye dimbwi la mambo ya kijinga, mambo yasiyokuwa na msingi.
Bwana, niko na sister yangu bana hapa, Asha Boko mwenyewe ameshafika kwa Ali Mo. Mambo vipi?
Safi, vipi hali?
Kama kaa.
Poa.
Na tumekuja kwa Ali Mo.
Yani mimi hapa nimeshiba ni mpaka nachanganyikiwa. Maana hivyo mnavyonioje naona kama mnaniuzi.
Muda mrefu sana ulifika.
Eh?
Ulifika muda mrefu sana.
Nimefika na muda mrefu na kufinya, nimefinya na dua nimeitikia. Alhamdulillah, amina, tumeitikia.
Sawa. Asha, niambie kitu kimoja kuhusiana na huu mwaka mzima tayari umeshapigana pigana sana kutafuta riziki kwenye upande wako wa uigizaji na nini. Nini hasa unajivunia mwaka huu?
Mwaka huu kikweli sina cha kujivunia. Mwaka huu mwaka huu nimepoteza.
Umepoteza. Sasa utampoteza.
Nisema naomba Mwenyezi Mungu kwa sababu sijapoteza hivyo kwa sababu roho yangu bado iko hai, Mwenyezi Mungu bado ananipambania. Kwa hiyo kwa maana naona bado sijapoteza, nimekaa vizuri mwaka mzima nimemaliza. Kama vimaradhi vidogo vidogo tu, sio vimaradhi vikubwa kubwa, basi namshukuru Mwenyezi Mungu. Hayo mambo mengine tena mafanikio nini baadaye mwakani Mungu akipenda, Mungu mwaka ukigeuka Mungu anaweza kaleta heri zake.
Tutegemee mwakani kwa Asha Boko kuna makubwa ambayo tutayaona kwa upande wake, asimame kama yeye, asimamishe brand na kuwachukua watu wengine, kwa sababu ni system ni mkubwa sana, watu wengi wanatamani sana kufika hapo ulipo. Mwakani vipi, labda kuna taratibu yote unayowaza kuhusiana na vijana ambao bado hawajachipukia?
Kwa sasa siwezi kuongea chochote mpaka nitakapokuwa niko sawa, basi nitawatafuteni.
Yeah. Okay, sawa. Nini unakiona kwenye industry sasa? Sababu game tumeona imebadilika, watu wana invest pesa nyingi sana na watu wako serious sana. Nini ambacho unakiona kwa upande wako unafurahi zaidi ukiona kwenye engo ambayo upo wewe mambo yamezidi kubadilika na kuwa mazuri?
Yaani mimi namshukuru Mungu kwa sababu watu wanafanya kazi sasa hivi, sio kama mwanzo. Wanafanya kazi, wanaweka hela ili mradi wapate hela. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi angalau hata kidogo tasnia haiko vibaya sana kama vile ilivyokuwa mwanzo, ilivyokuwa inadhaulika mwanzo. Na wasanii sasa hivi kidogo wana uafadhali, hata msanii akaenda zake baa ana uwezo wa kununua soda yake mwenyewe akajinywea.
Oh yeah. Okay, sawa.
Tofauti na zamani mtu akikuona tu anasema hao haona kitu wamefika, dharau hizo.
Hana kitu. Hivi pesa ni nyingi.
Yaani sio nyingi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah. Okay, sawa. Kuna vijana wakiingia kwenye utafutaji kama huu ambao mpo nyinyi, anawaza tu fasta fasta atapata hela. Hebu mwambie kipindi unaanza pesa gani kubwa zaidi uliipata kipindi ndio umeingia unaanza kufanya kazi zako za uigizaji?
Kwanza sisi kipindi tunaanza tulikuwa tupati pesa. Kipindi tunaanza sisi yani tulikuwa tunawapa watu pesa ambao tulikutana nao kwa ajili ya kututoa. Sio kwa sasa hivi ukiingia kwenye simu, ukiingia YouTube siku mbili tatu umetoka. Ukiingia sisi tumeaso, tumetafuta, sanaa tumeitafuta. Tulikuwa naye na tukaihangaikia na mpaka tumefikia hapa, tumepambana. Sasa mtu ambaye anataka hela kwa haraka haraka, nahisi kama akatafuta shughuli nyingine ya kufanya sio hii.
Oh yeah. Shughuli ni ngumu sana.
Shughuli ni ngumu.
Yeah.
Show ngumu. Kwa hiyo atakuwa uvumilivu, atakuwa heshima na nini. Mwisho unajua tamaa mwisho wa siku zinakupeleka vibaya. Sasa hivi unajua watu wanasema wanawake tumekuwa wengi kuliko wanaume, wakati mwanzo ilikuwa wanaume wengi kuliko wanawake. Lakini sasa hivi watoto wa kiume wanachipukia kufanya mambo ya kijinga, kujigeuza na wao kwa wanawake kwa sababu za tamaa kama hizo unazosema wewe. Mtu anataka tamaa apate vitu kwa haraka, mwisho wa siku anajikuta kajiingiza kwenye dimbwi la mambo ya kijinga, mambo yasiyokuwa na msingi.
Oh yeah.
Na mna mzazi ambaye anafurahia kwamba akiona mtoto wake amebadilika, mtoto wake anaomba dira, mama ni lazima dira ile pale, nataka nenda kwa shoga yangu leo pambe. Hamna mzazi ambaye anafurahia. Sema ndio hivyo tu. Ndio inatokea. Kwa hiyo mzazi kama mzazi anapambana na hali yake, lakini fedheha zinakuwepo.
Hivi ni kweli kuna mtoto wa kiume anaweza akavaa nguo ya mama yake kweli akamwomba mama?
Sasa kama siku hizo wananunua vijana wanashona shati, sio wanashona nini? Hebu niambie. Maisha kwa mwingine anashona kabisa nini lile anavaa si buga si nini, sababu mimi sijai kuvaa sijui.
Kishati cha kiume kishati.
Si kaunda suti sio anahitaji wenyewe. Maana nikivaa mimi nitakuwa nikichekesho, nguo inatoka chini bwanga napanda mpaka huku mpaka juu, si naitwaje mimi sijui.
Toka toka wakuone. Kwa kuna mavazi huvai kabisa.
Hapana.
Ila kwa sababu ya mwili au kwa sababu ya style yako.
Mimi nahisi toka nilipokuwa mdogo ndo nimejitengenezea mazingira hayo. Nimetengenezewa mazingira hayo na mpaka sasa hivi nimezoea.
Kwa katika vitu ambavyo unashukuru wazazi wako ni kukulea kwenye maadili ambayo hayawachefua watu wengine. Oh yeah.
Kwa sababu dila sehemu yote unaweza kuingia bila wasiwasi.
Kuna mtu akimwona Asha Boko anasema Asha kafanikiwa, ni tajiri, maana mwili wake ukimwona yo ni mtu kweli kweli.
Mwili wangu mimi manyema, kwetu unene ni kawaida.
Kwa siku Asha kwenye upande wa kuzingatia chakula Tunakula mara ngapi kwa siku?
Kwa siku mara mbili.
Huu mwili unatokea wapi?
Mimi asubuhi napiga neutral. Asubuhi sina mpango huo. Mchana naweza nikala mchana.
Nusu na robo peke yako unamaliza?
Haiwezekani. Mtu wa kike nakulaje nusu na robo nzima hiyo? Siwezi.
Okay, sawa. Hebu niambie, ni kazi gani ambayo mwaka huu umeitazama na kusema yo, hii kazi imetuheshimisha zaidi kwenye kiwanda chetu cha Bongo Movie?
Sinigombanisha na watu, kazi zote nzuri.
Hapana, ukweli, mtu anazungumza ukweli, ndio maana
Kazi zote nzuri.
Sawa ASHA BOKO. La mwisho labda kuweza kuongea na Watanzania, ni kitu gani ambacho utatamani kuambia Watanzania?
Watanzania nawapenda sana. Kwa muda mrefu sipo, watu wananiulizia bwana, mbona tamthilia kibao zinatoka tukuoni sio na nini. Kwa hiyo tulipumzika kwanza kidogo kuachia na wenzetu wafanye. Kwa hiyo Mungu akipenda huu mwaka ukipinduka, basi ASHA BOKO kama ASHA BOKO wataniona kama mwanzo.
Sawa. Nilipiga story na Riyama akasema kuna wimbi la watu wengi sana wa Kongo kama design wanawachukulia poa hivi, hata kuwaita kwenye kazi wanakuwa kama wanawaangalia na kuwadharau, lakini kazi walioifanya Wakongwe ni kazi kubwa sana. Hilo ushakutana na dharau yoyote kwa hawa vijana wapi?
Hilo lipo, lakini watabana, mwisho wa siku wataachia tu, kwa sababu siku zote watazamaji ndio wanataka mtu au wanataka kitu. Watamtaka ASHA BOKO. Watazamaji kiasi watakuwa wanamuulizia bwana Asha mbona haonekani? Masha bwana mbona hivi? Kwa hiyo ipo siku tutaniita tu. Wewe ni bania, lakini siku utaachia.
Utani.
Ipo siku utaniita tu, utatamani ladha yangu na utaniita.
Neno kwa wadau ambao wanawafanya nyinyi mnakutana sehemu moja, nini unawaambia wadau?
Nawapenda sana. Waendelee kuangalia kazi zetu za Tanzania. Basi maisha yaendelee.
Ona.
Inabidi na urithi mzuri duniani ni kuishi na watu vizuri.
Of course.
Kuna mambo mengine huwa hayahitaji pesa, watu wanaliwa pesa alafu lengo lao halitimii. Lakini kama unaishi na watu vizuri, unaweza ukalipata jambo kiurahisi, kiulaini, na ukashangaa kila mtu anakuuliza, wewe umepataje hiki kiwanja, umejenga vizuri, au umepataje hili gari zuri?
Kweli.
Mimi na hela yangu nimehangaika, hiki kitu nimekosa. Unamwambia hapana, sema na watu vizuri.
Right. Hivi Riyama usha kutumia labda uzuri wako au kitu chako chochote kuhakikisha unafanikisha ndoto zako? Na wengine tunasikia kina dada wanasema watatumia tu miili yao ili kuweza au uzuri wao ili kutimiza ndoto zao. Kwako wewe vipi? Ulishawahi kuwaza hicho kitu na ukabushi tu ukasema hapana?
Mimi kwanza niweke sawa hapo, sio wadada wote, wachache baadhi tuseme, lakini hao baadhi wanakuwa tayari washajiwekea malengo yao kuwa ni watoke ili waweze kuwa biashara wao wenyewe.
Ni wachache.
Lakini mimi namshukuru Mungu, hata watu niliopita nao wanajua mimi ulikuwa ukinihitaji nakwambia ukweli, mimi nimefuata sanaa. Na wala baada ya hapo sina chuki tena na wewe, tunaendelea kuwa kama ni utakuwa director, utakuwa cameraman, utakuwa editor, whatever utakavyokuwa, lakini mimi nitakuheshimu ukiwa msanii, tutaheshimiana, lakini msimamo wangu nitakupa, na haijawahi kutokea. Na hata